Mazuri jamani, ndio kwa Yesu peke yake ndiyo tegemeo. Hatuna tegemeo lingine isipokuwa damu ya Yesu. Damu yake ni sadaka kwangu we, tegemea daima yote
Ategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
chini ya kisha, haleluya, Mwokozi atanitoa. Damu yake ni sadaka, tegemea daima, oh haleluya, chini ya kisha, oh haleluya, haleluya, haleluya.
Ategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Oh kwake Yesu, oh nasimama, oh haleluya,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
haleluya, kwake Yesu, haleluya, haleluya, mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Anaweza, ni mwaminifu Yesu. Kwake Yesu tu ndio tunasimama. Nikiitwa hukumuni mie, oh, nini oh, nikivikwa haki yake, haleluya, hofu mbele.
Oh, nina amani nikivikwa haki yake, nina hofu mbele zake.
Oh, nikiitwa hukumuni mimi,
Oh, nina amani nikivikwa haki yake, nina hofu mbele zake.
oh, nini oh, nikivikwa oh, haleluya, kwake Yesu wafanya nini?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Eti kwa sababu eti oh, kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Wafanya nini? Sababu gani? Eh, haleluya. Nauliza kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Eti wafanya nini? Sababu gani we? Eh, kwa sababu gani we? Eh, kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Eh, kwake nani? Eh, kwake nani? Haleluya. Eh, kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama.
Afanya nini?
Piga vigelegele kwa Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele. Ah! Inua, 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 bariki, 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 shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu.
Kula mziki wa Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, anasamehe, anatakasa, yeye ni Bwana tena wa wote.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, oh, anatakasa, anasamehe, yeye ni Bwana tena wa wote.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana. Oh, ndio maana tunamtukuza usiku wa leo. Yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, anawapenda wote. Hata anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo, naye atatua mizigo. Mkubali Bwana usiku wa leo, naye atakutetea. Oh, anasamehe, anainua, yeye ni Bwana tena wa wote.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, lift Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher,
Haya, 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 haya,
Hapo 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 hapo. Kula mziki wa Yesu. Hii inapatikana Beroya peke yake. Haleluya.
Haleluya.
Pigia Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini ni kwa sababu ya neno ambalo liko mbele yetu. Na kushukuru Baba Muumba mbingu na nchi, na hata pia sisi ikiwa ni kazi yako ya mikono. Tizama Baba, tumeacha vitanda vyetu, tumekuja mbele yako ili tusikie kutoka kwako. Fungua mioyo yetu Baba kutoka ndani. Tusikiapo Baba, tuwe watendaji wa neno lako. Tutie nguvu, utujaze ujasiri, tuenende katika njia yako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Kwa majina ninaitwa Anderson Karabu Mramba, niko hapa Beroya chini ya mchungaji Charles Ongoro, tukisaidiana kusukuma gurudumu la Injili kwa mataifa ili watu waboreke katika njia inayostahili. Amina. Ninayo furaha moyoni mwangu ni kwa sababu ninapokaa katika miguuni mwa Yesu Kristo ninapokea neno ambalo linanitia nguvu katika safari hii ya wokovu na kudumu katika njia ya usawa na kujirekebisha mimi mwenyewe ili nisiukose uzima Bwana aliyoniahidi. Haleluya. Nawe hata usiku wa leo umeacha vyote huko, ni kwa sababu uje usikie neno la Bwana Yesu Kristo likuchongechonge na kukusawazisha na kukuweka katika usawa ili urithi uzima Bwana aliyokuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuja hapa kukejeliana au hatukuja hapa kudharauliana, bali ni kuonyana na kukua katika msingi wa Yesu Kristo, turithi uzima kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Kabla sijaingia katika maandiko, wacha nikupe methali hii. Bwana Yesu asifiwe. Methali hii nitakayoinena si ya kejeli, lakini wasio wa roho wataanza kuisema vibaya. Lakini wewe uliye wa rohoni, tafakari ya Yesu iwe pamoja nawe, maana hata methali hii Yesu aliitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbuzi na kondoo wana mfumo mmoja ama sera moja. Wanapokuwa malishoni hutafuna manyasi, na baada ya kwenda kupumzika nyumbani hurudilia yale manyasi na kuyateuka kuyatafuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anachokula mbuzi ni manyasi, anachokula kondoo ni manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasi tunafanana kama wana Beroya waliokuwa wakimfuata Paulo, wakisikia kwa Paulo, halafu wanapofika jioni wanaenda wanakaa mahali, wanaitafuna ile nyasi ambao walikuwa wanaisikia kutoka kwa Paulo, halafu wanaitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakaitwa wana Beroya. Sasa pia nasi usiku wa leo tunafananishwa na hii mbuzi na hii kondoo. Kinachotafunwa na mbuzi kitajulikana siku ya mwisho. Haleluya. Kinachotafunwa na kondoo kitajulikana siku ya mwisho, maana yeye atabagua mwenyewe. Tuko pamoja?
Sasa ni jukumu lako wewe unavyotafuna, haleluya, unavyokula lile neno, unavyolisikia lile neno na kulitafakari, basi jinsi utakavyoenenda siku hiyo Bwana wa mavuno atakapokuja, basi atasema wewe ni mwanangu kama hali hapa. Akisema hakujui, atakuweka mkono wa kushoto. Haleluya! Pigia Yesu Kristo makofi. Ni lazima wewe mtu uliyeokoka ambaye unafuata neno la Yesu Kristo uwe na akiba ndani ya moyo wako, ama hazina ambayo utapokea neno la Yesu ulihifadhi. Haleluya, tuko pamoja. Lakini kama birika lako limejaa tayari maji, utakuwa wewe kutafuna kwako ni kwa kurukaruka. Haleluya. Ninafundisha katika methali, sasa lazima uwe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana mbuzi inapotafuna, kutafuna kwake ni kwa kurukaruka, lakini kondoo inapotafuna inatafuna kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu inaenda inakaa inatafakari. Haleluya. Watumishi ambao wamekuwa hapa wamenena maneno mazuri ya kutujenga katika imani na kututia nguvu tusimame katika imara. Haleluya. Nyakati hizi za hatari, Roho atuongoze, tuwe na maombi. Haleluya. Lakini kumbuka hili, ombi la mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Ongezea Yesu Kristo makofi. Lakini ombi la mtakatifu ni manukato mbele za Bwana, na yeye hupata kibali na kutendewa mema na kuurithi uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Sasa basi, ujumbe wa leo nataka tuweke katika hivi: vazi takatifu, ama kwa kilugha nyingine holy garment. Bwana Yesu asifiwe. Vazi takatifu. Haleluya. Ama kwa lugha ile ya nyumbani, holy garment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa na vazi la utakatifu, uingiapo huwa kuna chepeo kinakujulisha ya kwamba huyu mtu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yako, tabia zako, mavazi yako, mienendo yako itajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikiwa wewe unawakilisha safari ya mbinguni au unawakilisha mambo ya mbinguni, kwanza appearance yako inatakikana iwe tofauti na wale wengine ambao hawako katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vazi hili linakutambulisha wewe, kama vile wanajeshi wanavyovaa vazi la kuonyesha huyu ni jeshi wa Kenya, huyu ni jeshi wa Amerika, huyu ni jeshi wa South Africa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo nawe wewe ni jeshi la mbinguni, inatakikana uvae vazi takatifu litakalo kukudhihirisha mbele za watu na mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tusipovaa mavazi haya ya utakatifu, ndugu zangu, dada zangu, tusahau ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunayoitafuna ni neno la Yesu Kristo ili lutuongoze na kutuadibisha katika huo ufalme wa utakatifu. Lakini tunapokejeli Au tunapojaza mabalasi yetu na mambo ya uovyo, ndio hatutakuwa na nafasi ya kutuingiza neno jipya litakalotusafisha tuache mienendo yetu mibaya na kuufuata utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na vifungu vingi hapa ama vitabu karibu 10, lakini nataka nisome 4 tu kwa sababu ya muda, manake mimi siku zote najifunza kuwa mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine vingine naweza kukutajia tu hapo katikati, utaenda kujisomea. Vyote vinahusu mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze na Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 11:29 hadi 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo msomaji.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 11 kuanzia mstari wa 29.
Ndiyo.
Inasema Ikawa zamani zile Yeroboamu,
Inasema nini? Ikawa zamani hizo za Yeroboamu
alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya
Ndiyo. Nabii Ahiya
Mshiloni alikutana naye njiani.
Mshiloni Alikutana naye njiani.
Naye Ahiya amevaa vazi jipya.
Naye Ahiya alikuwa amevaa vazi jipya.
Na hawa wawili walikuwa peke yao.
Na hao wawili walikuwa peke yao Mashambani.
mashambani. 30.
Ndiyo.
Ahiya akalishika lile vazi jipya.
Ndiyo.
Alilokuwa amelivaa.
Naam.
Akalirarua vipande 12.
Akalirarua vipande 12.
31.
Ndiyo, utaenda mpaka 33.
Akamwambia Yeroboamu,
Akamwambia Yeroboamu,
twaa wewe vipande 10,
tua wewe vipande hivi 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema nini?
maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Tuambie.
Nitaurarua ufalme,
Nitaurarua ufalme
na kuondoa katika mkono wa Sulemani,
na kuondoa katika mkono wa Sulemani,
nami nitakupa wewe kabila 10.
Nami nitakupa wewe kabila 10.
32.
Ndiyo.
Lakini yeye atakuwa na kabila moja,
Lakini yeye atakuwa na kabila moja
kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi,
kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi,
na kwa ajili ya Yerusalemu,
na kwa ajili ya Yerusalemu,
mji ule niliochagua katika
mji ule niliouchagua,
katika miji yote ya kabila za
katika mji ule nilioichagua wakati wa
kabila za Israeli.
Ndiyo.
33.
Inasema nini?
Kwa sababu ameniacha mimi,
Kwa sababu ameniacha mimi,
wakaabudu Ashtorethi,
akaabudu Ashtorethi, mungu mke wa Sidoni, na Kemoshi,
na Kemoshi, mungu wa Moabi,
mungu wa Moabi, na Milkomu,
na Milkomu, mungu wa wana wa Amoni, wala hawakuenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, Kama Daudi baba yake.
na hukumu zangu, kama Daudi baba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata habari ya Sulemani aliye ambaye ametajwa na hata mtumishi Mramba pale. Alikujiliwa na maono vizuri katika ulimwengu wa roho, akaomba hekima vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati alipopata yale maono ya ile ndoto, yeye mwenyewe Sulemani alichukua hatua akamtolea Bwana sadaka, ni kwa sababu ya ndoto ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati muda ulipoendelea na kuendelea na kuzidi kuongoza wana wa Israeli, alikuja akaongeza wanawake katika ufalme wake, akaoa mabinti wengi. Haleluya, haleluya.
Hawa ndio walimjaza mambo na kumwelekeza katika njia ya kumwacha Mungu wake na aabudu Mungu mke. Bwana Yesu asifiwe. Hii ikawa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunaweza kuwa tunatembea katika utakatifu. Umekaa mwaka mmoja uko katika utakatifu, lakini marafiki unaowaingiza katika maisha yako wanaweza kufanya wewe wakuchachue, wakupunguze ule utakatifu ambao Bwana ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umechaguliwa kuwa jeshi la Bwana, wangalia nini nyuma? Jeshi la Bwana, wangalia mbele, wangalia nini nyuma? Yesu Kristo amekuchagua wewe kama jeshi aminifu. Uko miguuni mwake ukisikiliza neno la Yesu na kulitafakari. Haleluya, haleluya. Basi tafakari, uongozwe na Roho Mtakatifu anayekuja mbele zako. Uwe na darubini ya kumpima mtu huyu ajaye mbele zako, ili asikukengeushe akakuingiza msituni ukapoteza dira ya kumfuata Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi. Maana unapopoteza dira, wewe utaingia msituni na Bwana atakuacha. Haleluya. Vazi likararuliwa vipande vipande na Ahiya nabii, akapewa Yeroboamu. Yeroboamu hapa alikuwa ni mfanyikazi wa vita wa Sulemani. Yeye alikuwa kama kuna vita anaingizwa hapo, anawakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawe wewe ukiwa mpiganaji vita mzuri, utainuliwa kwa kusimama dhabiti. Pigia Yesu Kristo makofi. Vazi lako litaongezwa kung'aa, ugawiwe kipande cha safi. Haleluya. Uongezwe utakatifu kama vile Yeroboamu alivyoongezwa utakatifu. Unatolewa kwa mwingine, anapewa mwingine. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, tuwe macho siku za mwisho hizi, maana marafiki ni wengi wanaokuja mbele zetu na hata makanisani. Tusipokuwa na macho ya utakatifu ya kuangalia, watatunasa na watatupoteza dira, wakuingize msituni. Haleluya. Vazi lako liraruliwe, lipewe mwingine. Haleluya, haleluya. Roho wa Bwana na uwe. Pokea power, pokea power. Amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Marko 10:46. Amina. Hiyo ni nguvu. Lakini si ya wale wengine, wale nyingine ndugu zetu wale si hiyo hiyo. Amina. Msomaji, twende hapo. Marko 40:10. Marko 40:10 mstari wa 40. Marko 10:46 hadi 50. Twende hapo. Twende.
Kitabu ni Marko mlango wa 10 mstari wa 46.
Ndio.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio. Yes. Na ndio. Ndio.
47.
Naam.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye aliposikia kuwa ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake
alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. 48.
Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wanamkemea ili anyamaze,
lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
ndio, Mwana wa Daudi, unirehemu.
49.
Ndio.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndio. Naam. Jipe moyo, inuka, anakuita.
Mstari wa 50.
Mstari wa 50.
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu. 51.
Tosha tu hapo. Mwana wa Timayo anarusha vazi lake la kuombaomba huko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Amechoka kuombaomba, amesikia habari za Yesu. Anasema nimechoka kukaa katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akashika ile vazi akaitupa, akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vazi hili linasimamia uovu aliokuwa nao, anauacha, anaingia katika ulaini wa Yesu Kristo au utakatifu, mwenendo mpya wa kuufuata utakatifu wa Yesu Kristo. Haleluya. Amerusha maovu yake ya zamani. Pia nasi siku za leo, nyakati hizi za hatari, ni lazima ndani yetu tubakishe Roho atakayetuongoza sisi, tukakate yale matawi mabaya mabaya ndani yetu. Haleluya. Yale ambayo ni kikwazo mbele za Mungu, tuenende katika njia ya Mungu ya utakatifu, atuvalishe mavazi mapya ya utakatifu. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Katika habari hizi za utakatifu, ni lazima wewe uliyeamini individual ama wewe binafsi ujiangalie mwenendo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilicho ndani yako kitajulikana kwa mienendo yako na kunena kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na tabia zako na hata jinsi utakavyo unavyojidhihirisha mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi kuwa wewe mtakatifu huku umevaa kavazi ama kavesti unaingia nako kanisani na kashoti huku. Bwana Yesu asifiwe. Halafu useme unawasilisha habari za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uko nje na utauwa wa Bwana. Mavazi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni nadhifu, inayotufunika sisi tuwe safi, ung'ae. Haleluya. Kama mimi vile nimeng'aa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi. Vazi linalonifanya mimi ning'ae ni utakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana uko ndani yangu. Haleluya. Ndio ninang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Niingiapo nitokako, siongei yangu, bali ninaongea ya ufalme wa Bwana, kuwakilisha yeye aliyenituma duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Yesu Kristo makofi.
Vazi ingine inapatikana katika Yona hapo 3:6, lakini hatutaisoma hiyo, unaweza kuweka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusome Mathayo 22:11 hadi 13. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uonekane wewe ya kwamba kama hauna vazi lililo la bwana harusi, basi utatemwa nje, kama vile nilipokupatia ule mfano wa methali ya mbuzi na kondoo. Soma hapo mtumishi. Mathayo 22 11 mpaka 13.
Kitabu ni Mathayo
Ndiyo. Inasema, lakini alipoingia yule mfalme
ili kuwatazama wageni,
ili kuwatazama wageni, akaona mle ndani. Ndiyo.
Nitaanza.
Naam.
Nasema, lakini alipoingia yule mfalme,
Lakini alipoingia yule mfalme
ili kuwatazama wageni wake,
ili kuwatazama wageni,
akaona mle mtu mmoja asiyevaa
akaona mle ndani mtu mmoja asiyevaa vazi La harusi.
la harusi. 12.
12.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu na
Akamwambia, rafiki, umekuwa kuwaje mpaka ukapatikana katika mahali hapa
huna vazi la harusi?
Hauna vazi la harusi?
Naye akatekwa.
Naye akatekwa.
13.
13.
Mfalme akawaambia watumishi,
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu. Ndiyo. Haleluya. Haleluya. Ehe. Ndiyo. Naam, tosha tu hapo. 13 mwisho. Tunaona kwamba hii ni habari ya mfano Yesu Kristo aliyokuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu mabwana harusi ama mabibi harusi, mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiandae wavae mavazi ya harusi. Sasa usiku wa leo tumevaa vazi la harusi. Haleluya, haleluya. Vazi hili la harusi huwa halina mawaa, ni takatifu, halitaki kuchanganyiwa, halitaki madoadoa, halitaki shutuma, halitaki lawama, linataka uwe safi. Haleluya. Utakatifu huu ni mkamilifu mbele za Bwana, unaokudhihirisha wewe tabia zako na mienendo yako. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Roho wa Bwana na uwe
mwalimu wangu milele,
hata nikilemewa na uwe
mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana akijaajaa ndani yako huchukua nafasi ya kukuongoza wewe na kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Na kukupa power. Haleluya. Za wewe utembee katika utakatifu wa Bwana, urithi uzima wa milele. Haleluya. Sasa miongoni mwetu sasa tuko katika ile harusi. Leo tuko harusini hapa, tumevaa mavazi matakatifu. Lakini yeye aliye juu, Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye atakayekuja tubagua.
Haleluya. Kama vile ambavyo anasema katika Mathayo, atabagua kondoo na mbuzi. Sasa kile unachotafuna usiku wa leo ndicho kitakachokudhihirisha siku ya mwisho. Je, unatafuna neno lililo safi na kulifuata kiukamilifu ili likuongoze uwe katika utakatifu, ama neno hili unalichanganyisha na uovu? Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna huyu mmoja alikuwa katika ile harusi, lakini alikuwa na vazi, pengine lilikuwa na madoadoa, akaonekana huyu si miongoni mwetu. Haleluya. Huyu amejiingiza hapa lakini si wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutampa power aache uovu. Pokea power ya uzima. Pigia Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Tusiwe waokovu wa vuguvugu, mwishowe tukatemwa nje na Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tunapokaa mahali hapa tunazidi kuadibishana katika utakatifu wa Bwana. Haleluya. Mienendo yetu na tabia zetu ndizo zitakazotufunulia mbingu kule. Karibu mwanangu, baada ya utumishi wako. Haleluya. Lakini usipokuwa mtu wa kujirekebisha na kufuata neno la Yesu Kristo kiukamilifu, una uwezekano wa kutupwa nje, kama hiyo Mathayo 22 mstari ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujipima mizani ndani ya wokovu wetu. Haleluya. Je, mimi kama Karabu, je, ninatembea vipi katika mwenendo wangu mimi na Bwana wetu Yesu Kristo? Tabia zangu, matendo yangu, Ama ni mtu ambaye napita hapa naonekana mzuri, ikifika kule nje nimevaa vazi la kondoo mwitu, ninaanza kurusha mishale kwa wengine. Haleluya. Utatemwa nje na asubuhi na mapema. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Isaya pia 61 hapo kuanzia 9 mpaka 11 inaongea kuhusu vazi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutasoma, andika tu hapo itakusaidia. Ufunuo wa Yohana, Isaya, ama soma tu kwa faida, 61:9 mpaka 11. Soma tu vile, soma tu kwa faida. Ni mengi pale, lakini nataka nirukeruke kwa sababu ya muda pia.
Kitabu ni Isaya mlango wa 61 mstari wa 9.
Ndiyo.
Inasema, kizazi chao kitajulikana katika mataifa,
na naam, kitajulikana katika mataifa,
na uzao wao katika kabila
na uzao wao katika kabila za watu.
za watu, Wote wawaonao,
wote wawaonao watakiri ya kuwa hao
watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
ni Kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, twende hapo.
Nitafurahi sana katika Bwana.
Nitafurahi sana katika Bwana.
Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
nafsi yangu Itashangilia Katika Mungu wangu.
katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu.
maana Amenivika vazi ya wokovu.
Amenifunika vazi la haki.
Amenifunika vazi la haki.
Kama bwana harusi ajipambavyo.
Kama bwana harusi ajipambavyo Haleluya.
kwa kilemba cha maua. Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Andika tu hiyo, itakusaidia siku nyingine na kukuchonga chonga. Ufunuo wa Yohana 19:16. Twende hapo.
Ufunuo wa Yohana 19:16.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 kuanzia mstari wa 16.
Ndiyo.
Inasema, naye ana jina limeandikwa
Inasema, naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Tosha tu hapo. Hii ni habari za Ufunuo wa Yohana. Yohana anaonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Jinsi Bwana alivyovaa vazi limeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe sisi ambao tumeokoka tunapovaa mavazi yanaandikwa Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Lakini huyo Bwana unayemwakilisha wewe, vazi hilo likiwa si takatifu, litadhihirisha yule bwana wa giza. Maana Bwana wa nuru vazi lake ni takatifu na limeambiwa ni nadhifu. Haleluya! Tena ameandikwa katika paja. Haleluya! Kwa hivyo wewe umeandikwa, mimi vazi langu hivi nimevaa liko takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na sitaki liwe na doa hata kamwe. Kila wakati ninajaribu kujisafisha na neno la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ninapotubu na kuungama maovu yangu, mimi nitadhihirishwa mbele za mataifa, nitaitwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pale tuko pamoja. Power ya Yesu, lakini si power ya wanasiasa. Haleluya, haleluya. Sasa basi inatulazimu sisi ambao tumeokoka tuwe kielelezo chema mbele za wasiookoka. Mienendo yetu na tabia zetu zionyeshe ya kwamba sisi tumekamilika mbele za Bwana. Niingiapo nitokako, vazi langu lijitambulishe kwao. Haleluya. Nitajipimisha vazi mpya kutoka juu mpaka chini. Pepepe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale nakuona una raha, pokea power. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipe andiko la mwisho, japokuwa hivi. Wafalme wa Kwanza hapo 19:19, lakini hiyo hatutaisoma. Twende Ezekieli 16:8 mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 16:8 mpaka 10. Twende hapo kwa haraka.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 16 kuanzia mstari wa 8.
Ndiyo.
Inasema,
Inasema nini mtumishi?
basi nilipopita karibu nawe,
Basi alipopita karibu nami, akanitazama yeye aliye juu.
nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo,
Tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo.
nikatandika upindo wa vazi langu juu
Nikatandika upindo wa vazi juu yangu, ndiyo,
yako, nikakufunika uchi wako.
Akanifunika uchi.
Naam, nalikuapia,
Naam, akaniapia,
nikafanya agano nawe,
atafanya agano nami, asema Bwana Mungu, nitakuwa wake.
asema Bwana Mungu, ukawa wangu, Mstari wa 9.
Ndiyo.
Kisha nikakuosha kwa maji.
Ndipo akaniosha kwa maji.
Naam.
Naam.
Alikuosha kabisa damu yako.
Akaniosha kabisa hata damu yangu.
Nikakupaka mafuta.
Akanipaka mafuta.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Nikakuvika nguo ya taraza.
Akanivisha nguo ya taraza.
Nikakupa viatu vya ngozi ya pombo.
Akanivisha viatu vya ngozi Ya pombo.
ya pombo. Nikakufunga nguo ya kitani safi.
Akanifunga nguo ya kitani Kiunoni mwangu.
kiunoni mwako. Nikakufunika kwa hariri.
Akanifunika nisiwe uchi huyu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu ni mwema maishani mwetu. Alitutoa gizani akatuweka mahali pazuri. Tunapokea neno lisilogoshiwa, neno safi, neno bora, neno litujengalo, neno litusafishalo kuwa watakatifu. Haleluya. Akatuvalisha vazi jipya ya kwamba lile la kale halifai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujiangalie wapendwa maishani mwetu na tujiweke mikutano kila wakati. Jaribu kujiangalia wewe mwenyewe katika wokovu wako. Je, mimi ninatembea vipi na Bwana? Je, nimefika viwango vya kuwa mtakatifu na kutembea katika njia ya Bwana? Haleluya. Na kama bado, basi pokea nguvu mpya itakayokuendesha katika utakatifu, uache uovu, uwe mbarikiwa, uingiapo utokako usionekane wewe. Haleluya. Haleluya. Maana Roho wa Bwana ndiye anayefanya makao ndani yetu na kutuvalisha huu utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu ni mtu ambaye anasikiliza na kujirekebisha yeye mwenyewe pasipo kutumiwa nguvu ama mashurutisho. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu aonywaye na kuacha uovu wake ndipo anazidi kuwa mtakatifu. Bwana anamtumia. Bwana Bwana anafurahiwa naye. Anafurahishwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe vile unavyofurahishwa na mtoto wako anapokuwa mtiifu, mwaminifu. Ukimwambia fanya hivi anafanya, usifanye hafanyi. Basi hivyo naye Bwana anafurahishwa na mtu ambaye ni mtakatifu. Akimwambia wacha hii, ako tayari kuacha. Haleluya, haleluya. Ndiyo tunayoyasikia katika kusanyiko, lazima tukawe kama wana Beroya, tukaichuje na kuitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutembee katika mwendo wa utauwa maishani mwetu, tuurithi uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Simsimame, mimi nimemaliza. Nataka tuombe. Nitaimba chorus ya maabudu. Omba. Unapoambiwa uombe, wacha mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho wa Bwana ndiye anayekuongoza wewe kuomba, kumkemea yule mharibifu asikunase. Haleluya, haleluya. Cha kutumaini. Backup. Cha kutumaini sina ila ni damu yake Yesu.
Yes. Yeye ndiye atuendeshaye katika wokovu. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina tumaini lengine maishani mwangu, ni Yesu peke yake. Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nasimama Baba mbele zako. Oh, kwako Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ninasimama Baba mbele zako. Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
usiku wa leo Yesu nahitaji wokovu wako. Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
wokovu wako Baba ukanitoshe. Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tusaidie Baba usiku wa leo. Oh, kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, damu yake na sadaka,
Nategemea daima, mawimbi yakiisha, zangu tosha.
ninategemea daima damu yako Yesu Kristo. Yeah. Oh, damu yako na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
ninategemea Bwana. Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tusaidie Bwana, bila wewe hatuwezi. Oh, kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nitie nguvu Bwana. Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikipa haki yake, sina hofu mbele zake.
ninahitaji amani yako Yesu Kristo ikanitoshe nyakati hizi za hatari Bwana. Oh, nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
oh Baba tujaze amani yako. Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mwamba salama ni wewe Yesu Kristo maishani mwetu. Oh, kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya,
Oh Baba. Oh, haleluya, unaweza.
haleluya, haleluya, haleluya,
Unaweza Yesu Kristo maishani mwetu. Yale ambayo ni Kwetu wewe unaweza.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, waokoa.
Haleluya.
Zungumza na Yesu. Nena na Yesu akutie nguvu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, wasamehe.
Haleluya.
Wasamehe Bwana maishani mwetu na unasahau. Ndio maana tunanyenyekea usiku wa leo.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, waokoa.
Haleluya.
Zungumza na Yesu Kristo akutie nguvu.
Haleluya.
Wacha kuundwe roho ya kupondeka na kunyenyekea, akujaze nguvu mpya za kutembea katika safari ya wokovu, maana ni yeye aliyekuita kwa jina lake, naye akasema wewe ni mwanangu, na akautoa uhai wake ni kwa ajili ya dunia nzima. Atakayekubali atakapate kuokolewa. Miongoni mwetu tumekubali usiku wa leo ya kwamba Bwana ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Zungumza naye akutie nguvu, inena naye akujaze nguvu, akakuendeshe katika safari ya wokovu, maana ni yeye peke yake ndiye msaada, maana ni yeye peke yake awezaye kuongoza mwanadamu na kumwadibisha katika njia ya usawa. Baba, tutie nguvu, geuka Baba, katembee katika njia yako, tuenende katika njia yako, tuwe watu wa kufuata neno lako, tuadibike Baba katika njia yako, tuwe watu wa kufinyange Baba, tufinyange Baba, tutengenezake, ukatuongoze vyema katika safari hii. Roho ya kupondeka na ya kunyenyekea ikawe kwetu ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Msaada ni wewe, tegemeo ni wewe, tumaini ni wewe. Mwanadamu huenda akafika mwisho, lakini wewe Bwana hauna mwisho. Wewe ni Alfa na Omega. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba,
Baba, natoa.
Baba,
Dhabihu mbele zako.
Oh, Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba, natoa roho yangu
Baba, tunatoa roho zetu kuwa dhabihu mbele zako.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo,
Ndiyo Yesu.
Tunanyenyekea miguuni mwako Yesu Kristo, tukitoa roho zetu kuwa dhabihu mbele zako.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Baba, tufinyange upya.
Finyange Baba.
Yesu, tufinyange upya.
Finyange Mwokozi.
Tuwe watu wa kusikia neno lako na kutenda neno lako.
Ndiyo Baba.
Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndiyo Yesu.
Sisi Baba ni udongo mbele zako.
Ndiyo Baba.
Tuko tayari utufinyange ili Baba tusikose uzima.
Finyange Baba.
Tuajalie roho ya kupondeka na kunyenyekea na kutetemeka mbele zako.
Ndiyo Yesu.
Maana wewe hupendezwa na moyo kama huo.
Ndiyo Baba.
Basi Baba, tutie nguvu maishani mwetu.
Tie nguvu Baba.
Roho hiyo ya kupondeka iwe ndani yetu.
Ndiyo.
Baba, tukaenende katika njia yako.
Ndiyo Yesu.
Ni wewe Baba uliyenena na Simioni Petero ya kwamba utajenga kanisa lililo imara, wala milango ya kuzimu haitaibomoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Baba, angalia katika utumishi wetu.
Ndiyo Yesu.
Shetani ako mbioni, anataka kutubomoa, anataka kutuharibu, anataka kupanda magugu ndani yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini usiku wa leo tunatoa roho zetu mbele zako Yesu Kristo.
Ndiyo Baba.
Wacha Baba ziwe dhabihu mbele zako.
Ndiyo Yesu.
Hii mipangilio ya shetani anayopanga juu yetu, sasa ninaipangua.
Ndiyo. Pangua.
Sasa ninaipangua.
Pangua.
Katika maisha yetu ninaipangua.
Pangua.
Katika kanisa hili ninaipangua.
Pangua.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, pigana nao ambao wanapigana nasi.
Ndiyo.
Teta nao ambao wanateta nasi.
Teta nao Baba.
Maana vita vyetu si vya damu na mwili, bali ni za kupigana na falme za giza katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami ninavaa silaha za imani, nikifuata jeshi la giza na kulipiga.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana halina mamlaka, ninalipiga.
Piga.
Halina uwezo, ninalipiga.
Piga.
Kwa moto wa Yesu ninalipiga.
Piga.
Kwa jina la Yesu ninalipiga.
Piga.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, tuzingire na ukigo wako wa moto.
Ndiyo.
Kuanzia sasa shetani na waovu wake ninamfungia nje ya roho zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako.
Asante Yesu.
Asante kwa fadhili zako. Baba, zidi kututetea na kutuboresha katika viwango vyako.
Asante Baba.
Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki.
Amen.